Kuzaliwa katika familia ambayo ina changamoto, kuzaliwa katika familia ambayo inaonekana ni duni, inaonekana ina shida, haitaki kukufanya wewe ushindwe kuendelea mbele. Anaweza akasema mimi nimezaliwa katika familia maskini, kwa wetu kote ni maskini. Kuzaliwa katika familia maskini hakupasi kukufanya wewe kuwa maskini, maana unaweza kuwa umezaliwa katika familia ya maskini, lakini kuendelea kuwa maskini ni uchaguzi wako mwenyewe. Unaweza kuwa umezaliwa katika familia ambayo haijapata elimu, lakini kutokupata elimu kwako wewe ni uchaguzi wako. Unaweza kuchagua kubadilika, unaweza kuchagua kutokufuata ule mlengo wa jamii inayokuzunguka, wa familia yako, na ukaleta mabadiliko. Kusikia mwingine anasema kwamba unajua sisi kwetu wote watu tunaishiaga tu darasa la saba. Kwa hiyo sisi hatuna kipaji cha kusoma shule. Nani aliyekwambia? Nani aliyekwambia mambo yako hivyo? Hapana. Yosia anakwambia sivyo ilivyo. Inawezekana umezaliwa katika familia ambayo ina sifa mbaya. Inawezekana ni familia ya kichawi. Inawezekana ni familia ya waganga wa kienyeji. Inawezekana ni familia ya watu ambao ni walevi, watu ambao ni wazinzi, watu ambao hawafuati amri za Mungu, ni wavunja sabato, wasiokaa katika familia. Wanasema hawa katika familia hii hawawezi kuoa, hawawezi kuolewa, hawadumu katika ndoa zao. Lakini niko hapa kukwambia, haijalishi historia ya familia yako. Yosia alikubali kuleta mabadiliko, pamoja na kwamba babu yake alikuwa ni mbaya, pamoja na kwamba alifanya uasi, lakini akasema sitafuata mambo mabaya, nitaleta mabadiliko.